Yes, ni wekundu wa Msimbazi Simba akiwa katika uwanja wa mazoezi, kampeni ya kujiandaa kwa ajili ya michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ligi ya shirikisho ama kombe la shirikisho bara Afrika. Na kama ambavyo naangalia hapo, hao ni goalkeepers wa Simba Sports Club, na so far tunamwona pale Ayub Lakred, yupo Aishi Salum Manula, Musa Kamara na goalkeeping coach anafanya kazi yake vizuri, one of the best coach, one of the fantastic coach. Uwezo wake wa kufundisha umekuwa ni mkubwa, uimara katika lango la Simba Sports Club umekuwa ni wa kiwango cha juu sana. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Simba Sports Club iko vizuri na so far so good. Tunafahamu vyema juu ya uwezo walionao wachezaji, tunafahamu vyema juu ya vipaji walivyonavyo, vipaji vikubwa. Tunamzungumzia Aishi Salum Manula, tunamzungumzia Moussa Kamara, Ayub Lakred, lakini pia Salim huyu ni of course tunamzungumzia mmoja bwana mdogo huyu ni golikipa mdogo katika kikosi hiki cha Simba Sports Club. Simba ni moja kati ya timu ambazo zenye target kubwa, na moja kati ya target yao ni kuweza kuhakikisha wanachukua ligi kuu, wanachukua ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wanafanya vizuri katika michuano ya CAF kwa maana ya shirikisho. So ni mipango ambayo anaitengeneza, mipango madhubuti, mipango ambayo viongozi wakina Murtaza Mangungu, wakina Salim Abdalla Try Again, lakini pia viongozi kama wakina Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba amekuwa na mchango mkubwa kuhakikisha anatengeneza kikosi imara na bora. Pesa ambayo imetumika katika dirisha la usajili, my friend, ni pesa nyingi sana. So far ni pesa ambayo namna pekee ya kuweza kuirudisha basi ni kuweza kufanya vizuri katika ligi, lakini pia ni kuweza kufika mbali katika michuano ya shirikisho. Tunafahamu vyema juu ya uwezo walionao, tunafahamu vyema juu ya kile ambacho kinaitwa fighting spirit, na hili ndio jeshi kamili sasa la Simba Sports Club. Unaowaona hapo ni nyanda, unaowaona hapo ni wachezaji wa Simba wakiwa katika uwanja wa mazoezi. Fantastic preparation, fantastic coach. Huyo ni Fadlu Davids, coach mkuu wa kikosi hiki cha Simba. Mikakati yake na of course playing style yake ni ya maajabu sana, pressing ya hali ya juu, of course matumizi ya physique kwa maana ya nguvu makubwa, matumizi ya akili pia makubwa, akiwa anafika katika eneo la mpinzani kama eneo la zone 14 ama zone la 14 au eneo la 14, unaona jinsi ambavyo wachezaji wa Simba wananyumbulika, namna ya unyumbulisho, unanyumbulika kwa namna ambavyo wanatafuta space ya kuweza kushindia magoli. Utaona mechi dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa ni mechi dhidi ya namna gani? Ni mechi ambayo obvious ilikuwa ni mechi ya kitofauti sana. Simba ikiwa katika nyakati bora sana, Simba ikiwa katika nyakati bora sana. Unaona jinsi ambavyo kikosi kikiwa katika hali ambayo ni amazing, fantastic na ilikuwa katika namna hiyo. So far so good, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Simba Sports Club imekuwa ni timu yenye mikakati. Ni tofauti na Simba msimu kadhaa nyuma iliyopita, Simba ambayo ilikuwa inajitafuta, hali yao ilikuwa ni mbaya sana, lakini this time around ukizungumzia moja kati ya timu tishio katika ukanda wa Afrika Mashariki, huwezi kuacha kui mention Simba, huwezi kuacha kuitaja Simba. Ni timu dume kweli kweli, timu ambayo ni kama inatafuta ile rhythm yake, inatafuta ile rhythm yake ambayo ilipotea for almost 3 to 4 seasons. So pengine ilikuwa ni nyakati za mpito ambapo Young Africans waliweza kukoka pia soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Iliimbwa huko Young Africans, ikaimbwa kwa kweli Young Africans, na this time around tunaona namna ambavyo Simba anajitafuta kwa kuwapachika ama kusajili vijana wadogo talents, tunasema ni young talents, ni burudani au tunasema ni vipaji vidogo na vijana wadogo ambao wako ndani ya Simba. Tunamzungumzia Jean Charles Ahoua, Ladack Chasambi, lakini pia tunawazungumzia young talents, wapo wengi ambao kimsingi tunaona kutokea Simba B na wengine kutokea katika mataifa tofauti tofauti wamekuwa wakitengeneza kikosi cha Simba ambacho ni imara imara kweli kweli. Na nikujuze tu mtazamaji wa Ochu TV kwamba kikosi hiki cha Simba ambacho nakiona hapa sasa hivi kikijiandaa na haya mazoezi ili kuhakikisha inakuwa timu bora, ndicho kikosi ambacho namna hii hii walianza 2016 kwa kusajili vijana wadogo kina Aishi Salum Manula, vijana wadogo ambao walikuja kuleta kina Hassan Dilunga, walikuja kuleta impact kubwa, mwisho wa siku wakasaidia sasa mastaa kama kina Kache Kahata, Clatous Chota Chama, wakasajili mastaa kutoka mataifa mengi tu ya huko magharibi, lakini pia mataifa ya Afrika Mashariki na ukanda wa CECAFA. Hivi ndivyo ambavyo Simba ilianza na mwisho wa siku the rest was history. Kilichokuja kusalia ni historia. Historia iliandikwa Simba ikiingia robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara nne mfululizo, four times consecutively. Ilikuwa ni historia ambayo never ever klabu yoyote Tanzania haijawahi kufanya hivyo.
It was so fantastic, fantastic, fantastic. And this time around tunaona pia Simba Sports Club katika namna ambayo shauku, uhitaji, hamu ya kuweza kusonga mbele imekuwa ni kubwa zaidi. Pengine ni kwa sababu ni timu ambayo inahitaji matokeo mazuri, pengine ni kwa sababu ni timu ambayo inahitaji kufanya vizuri zaidi. So far ni katika kuhakikisha timu inajengeka vizuri, inajengeka nje na ndani ya uwanja. Timu inatakiwa iwe vizuri katika saikolojia. Saikolojia ya wachezaji wa Simba this time around ni iko vizuri, imenyooka. Confidence ya hali ya juu, wanaamini wanacheza mpira wakati wote na saa yote wanapata magoli. Hicho ndicho ambacho wanaamini. It's not like kwamba timu haiwezi kupoteza mechi, hapana. Timu yoyote inaweza kupoteza mechi. So far timu yoyote inaweza kupoteza mechi. So kama ni timu yoyote inaweza kupoteza mechi, basi msingi ni kwamba kinachoangaliwa ni kwa namna gani pengine Simba itakwenda kuwa ni timu ambayo fantastic. Fantastic, fantastic, fantastic. Na hichi ndicho ambacho kinafanyika katika uwanja wa mazoezi. Namna wachezaji wanavyojituma, wanavyomsikiliza coach, wanavyo jaribu kupigania kwa ajili ya, of course sometimes sio swala tu la kumsikiliza coach, sometimes ni swala la kuangalia maisha yako wewe binafsi kama mchezaji wa mpira wa miguu ambao umejiajiri katika mchezo wa mpira wa miguu. Naamini ya kwamba kupitia mpira ndio maisha yako yatakuwa mazuri. Ni ambacho baadhi ya wachezaji wa Simba wanakifanya, namna ambavyo wana fight. Mfano Kibu Dennis Prosper, tuna Fabrice Luamba Ngoma, miongoni mwa those are fighters my friends, those are fighters. Hao ni mafighter kweli kweli. Wesu wa Wesu na wachezaji wengine wengi tunaona wakipata nafasi kama kina Steven Jazz Mukwala, inakuwa ni unaona kabisa ni mchezaji ambaye ameingia na anakitaka kitu fulani, anataka timu ipate matokeo mazuri, anataka timu ifike sehemu nzuri ambayo kimsingi ni kwa upande wao ni sehemu nzuri, kwa maana ya kwamba namna ambavyo mchezaji anajitoa, basi anajitoa kwa ajili ya timu. Mwisho wa siku, at the end of the day, matokeo mazuri yanapatikana na yale matokeo is for the team. Yale matokeo sio kwa mtu binafsi, no. Matokeo yale ni for the team, ni kwa ajili ya timu, na hicho ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya always. Timu ya Simba ni timu tishio, hakuna asiyefahamu. Simba ni timu bora, ina wachezaji wazuri. Hii Simba huwezi kuifananisha na ile Simba ya nyuma ambayo ilikuwa na wachezaji wenye uwezo mdogo. Tunatambua vizuri Simba ilikotokea. Sisi wote ni mashuhuda ambapo ilikuwa inapitia wakati mgumu sana, na ilikuwa nafikia hatua watu walikuwa wanajiuliza what kind of football club is this, lakini that was Simba Sports Club in a very bad situation and bad moments. They stick together and now they are just enjoying their national cake. So far so good. Ni pengine wakati sahihi sasa wa Simba kuweza kujiimarisha zaidi, wakati sahihi sasa wa Simba kuweza kujiimarisha zaidi, na hicho ndicho ambacho of course kimekuwa ni kitu kizuri, kimekuwa ni kitu kizuri kwa maana kila mmoja anahitaji kuona kikosi kilicho bora, kikosi ambacho ni amazing fantastic squad, na kila kitu ambacho kinafanyika basi kinafanyika for the sake of the club, kinafanyika kwa ajili ya manufaa ya club. Hii Simba ambayo unaiona hapa ina train, hii ni Simba ambayo matumaini ya wana Msimbazi ni makubwa sana, tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria. Ni kikosi ambacho kila mmoja na matumaini nacho kwamba one day Simba Sports Club will just win the